Mheshimiwa sana Baba Paroko, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei ngazi ya parokia na ngazi zote, waheshimiwa viongozi wa vyama vya kitume, wapendwa sana watoto wetu ambao leo mmepokea sakramenti ya kipaimara, wazazi, ndugu, jamaa na waamini wote ambao tumekusanyika katika ibada hii ya misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kwa majina naitwa Padri Boniface Mliga. Kama baba alivyosema, nafanya utume ofisi ya Katibu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Nimefurahi tena kufika parokia hii, sio kwa mara ya kwanza, nadhani mara ya tatu sasa, lakini katika matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Baba Paroko na halmashauri yake ya walei kwa kuendelea kunikaribisha na kunipokea kwenye parokia yake. Kimsingi yeye ndiye mkuu wa kaya hapa. Kwa hiyo basi hata tunapokuja tunakuja kwa ruhusa yake. Kwa hiyo Baba Paroko, nashukuru sana kwa kuendelea kunipokea na kunikaribisha kwenye parokia yako. Nawashukuru viongozi wa halmashauri ya walei ambao walinipokea vizuri nao, na kwa ujumla waamini wote wa parokia hii. Nawashukuru kwa upendo wenu na ukarimu wenu wa mara kwa mara kwetu sisi wageni lakini wenyeji tunapofika kwenye parokia hii. Nawapongeza watoto wetu ambao walianza kufanya mafundisho, wakafuata vizuri, wakafanya mitihani na leo hii tumewaimarisha. Lakini zaidi sana wameonyesha kwamba wamefundishwa vizuri na wameelewa, na hata nilipouliza maswali wamejibu kwa ufasaha kabisa. Naomba tuendelee kuwapigia makofi mengi na vigelegele kuwapongeza. Nawashukuru pia wazazi wao ambao wamewapa ruhusa ya kuja kufanya mafundisho. Wazazi wasingekuwa tayari kuwaruhusu kuja kufundishwa, bila shaka wasingefikia hatua hii. Lakini wazazi wamekuwa tayari kutoa ushirikiano na paroko, lakini pia na walimu ambao wamewafundisha, na ndio maana basi wamefikia hatua hii. Kwa hiyo tunawashukuru pia wazazi wao na walezi wao kwa utayari wao na kutambua umuhimu wa imani na hatimaye kuwaruhusu watoto wao kufanya mafundisho kwa ajili ya kupokea sakramenti ya kipaimara. Naomba tuwapigie wazazi na walezi wao makofi mengi na vigelegele. Tunawashukuru pia walimu wao pamoja na paroko ambao wamewaandaa kwa muda huo wote na hatimaye wamefuzu na leo wameimarishwa. Shukrani kubwa sana kwa walimu, na tunaomba Mungu aendelee kuwatia moyo, muendelee kuwafundisha watoto wetu katika matukio mbalimbali na mafundisho mbalimbali ya kiimani siku zote, na sio kipaimara tu, na hata Ekaristi mnafanya kazi kubwa sana makatekista. Naomba nao tuwapongeze makatekista kwa makofi mengi na vigelegele vingi. Nimshukuru kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine amewezesha kufanikisha tukio hili. Matukio kama haya yanajumlisha juhudi, nguvu, majitoleo, sadaka na muda wa watu wengi sana, sio mtu mmoja. Kwa hiyo basi nyote kwa pamoja, kila aliyetoa muda wake, kila aliyetoa sadaka, kila aliyejitoa kwa namna yoyote ile kufanikisha hii tukio, tunamshukuru sana na namuombea kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu azidi kumpa neema na baraka nyingi. Asanteni sana nyote. Niwashukuru pia kwa ukarimu wenu, kwa vipaji mlivyotoa na yote ambayo mmetoa.
Mungu awabariki na awazidishie pale ambapo mmepunguza ili paongezeke tena na tena. Mwisho kabisa nitoe salamu za Mhashamu Baba Askofu. Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa jimbo letu Katoliki Morogoro alitamani sana na ni tamaa ya moyo wake kufika parokia zote za jimbo Katoliki Morogoro analoliongoza. Lakini mpaka sasa jimbo letu Katoliki la Morogoro lina parokia na parokia teule karibu 80. Ni jimbo kubwa kwa kweli. Na tuna askofu mmoja na askofu mstaafu mzee wetu ambaye pia umri umeenda ndio maana kastaafu, lakini pia afya yake hana nguvu ya kutosha kama zamani. Na ndio maana basi inampasa baba askofu sehemu nyingi afike mwenyewe. Na tukikumbuka kwamba katika mwaka kuna majuma 52. Kwa hiyo hata angeweza kila juma kwenda parokia moja, asingeweza kumaliza parokia zote. Lakini katika majuma hayo 52 tunafahamu kuna kipindi cha Kwaresma ambako kadiri ya kanisa maadhimisho kama haya huwa hayafanyiki labda kwa namna pekee sana. Lakini pia tuna kipindi cha maajilio. Lakini pia huyu baba askofu ana majukumu mengine nje ya jimbo, baraza la maaskofu, lakini pia hata nje ya nchi. Tunakumbuka mwaka huu mwezi wa 9 kwa takriban wiki tatu alikwenda Roma kwa ajili ya majukumu mengine, lakini pia mwezi wa 5 walikwenda hija kwa takriban wiki tatu kwa ajili ya kufanya hija. Kwa hiyo ukiangalia majukumu haya yote yanamfanya ashindwe kufika mwenyewe kabisa parokia zote za jimbo lake. Na ndio maana basi mara nyingine anatuagiza sisi wawakilishi wake ili kuweza kumwakilisha katika matukio yale ambayo sisi mapadri tunaweza kuyafanya kadiri ya sheria za kanisa na maagizo ya askofu, likiwemo hili la kuwaimarisha watoto kwa sakramenti ya kipaimara. Leo yeye ameelekea parokia Mikumi, Baba Askofu mstaafu ameelekea parokia Matombo, pamoja na kwamba amestaafu lakini basi amemwomba aende kule. Kuna uzinduzi wa jubilei ya miaka 125 ya Ukristo. Parokia ya Matombo ni kati ya parokia kongwe za jimbo Katoliki la Morogoro. Kwa hiyo huko ameenda Mhashamu Baba Askofu mstaafu. Lakini makamu wake tangu juzi amemwagiza kwenda parokia ya Maskati. Parokia Maskati yenyewe, lakini kuna maeneo ambayo labda yanaweza kawa parokia baadaye, vigango viwili. Kwa hiyo tangu juzi yuko huko na mpaka sasa yuko huko. Na ndio maana basi ikampendeza kuniagiza mimi kuja kumwakilisha hapa kwa ajili ya kuimarisha watoto wetu. Basi nashukuru kwa kunipokea na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watoto wetu wameimarika. Nitapeleka salamu zake, salamu zenu kwake kama mlivyoomba kwamba akipata nafasi siku yoyote aje awasalimu, hata kama sio katika matukio ya pekee kama haya. Kwa nitamfikishia salamu hiyo, na kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ikimpendeza anaweza akaja siku yoyote ili basi aje awasalimu. Najua mna kiu ya Mhashamu Baba Askofu, mwaka jana akuja kwenye kipaimara na mwaka huu tena akuja, naona kiu yenu jinsi ilivyo kuu. Kwa hiyo basi nitafikisha salamu hizo, na nadhani ratiba yake ikikaa vizuri basi ataweza naye kuja kuwasalimu. Basi niwashukuru tena nyote kwa yote, na tuzidi kuwaombea watoto wetu na wasimamizi wao ili basi waweze kuimarika na kukua katika imani. Mungu awabariki nyote. Tumsifu Yesu Kristo.